Ya karo ya shule. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa masomo ya michezo kwa ajili ya masomo ya msingi, Waziri Magoha amewaonya wanyakuzi wa mashamba ya shule kuyarejesha mara moja, la sivyo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa ilani kwa wale ambao wanamiliki ardhi za shule kurejesha mara moja. Akizungumza katika sherehe ya kuzindua upya masomo ya elimu ya kimwili na michezo shuleni, Magoha alisema kuwa ili masomo hayo yatekelezwe, ni sharti shule zote ziwe na nafasi ya kutosha kwa wanafunzi.
Through this policy, ladies and gentlemen, in concert with all stakeholders, will ensure no learner is left behind as we seek to pass the benefits of physical education and sport to learners, including those with disabilities. Physical education and sport impact positively on academic performances while providing a platform of wider social inclusion.
Kadhalika, Magoha aliwarai washikadau wote kuunga mkono utekelezaji wa sera mpya za elimu hiyo ambayo ilizinduliwa kwa mara ya kwanza hapa nchini. Kulingana na mtaala mpya wa elimu wenye kuzingatia utendaji na umilisi CBC, elimu ya kimwili na michezo ni baadhi ya masomo ambayo yanatekelezwa shuleni. Somo hilo likisaidia ukuaji wa watoto pande zote, pamoja na kukuza ustadi wa mwili, vilevile kufundisha watoto ujuzi wa kiakili na pia hutumiwa mara kwa mara kama zana ya kielimu. Wanafunzi hapa nchini sasa watakuwa na fursa kubwa ya kuhudhuria masomo chini ya mpango mpya wa serikali katika sekta ya elimu. Esther Wafula, KUTV.
Naam.